Tunalihimidi jina lako kwa wema wako na upendo wako. Asante Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Asante Mfalme amani kwa ajili ya baraka zako. Na zaidi ya yote, asante kwa neema ya maisha ya Dr. John Joseph Magufuli. Tuko mahala hapa kama sehemu ya kukumbuka kazi yako ya msalaba. Na neno lako linasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Na kwa yeyote yule ajaye mbele yako, kwa jina lako Yesu Kristo anao uzima wa milele. Asante Mfalme amani kwa maisha yako katika taifa letu la Tanzania. Mimi na wengine wengi miongoni mwa watu tuliokula na kunufaika na baraka ulizoziweka ndani ya John Joseph Pombe Magufuli, kwa kipaji ulichompa na kibali ulichompa katika taifa hili, na hatimaye akapata nafasi ya kutuongoza na kututeua kwa sehemu ya wasaidizi wake. Leo napofika mahala hapa nikiwa na nafasi ya chama, ni ishara ya kwamba ulipanda mbegu njema ndani yake, na hatimaye Dr. Samia ameiona na kulipa kibali cha kuwa kiongozi katika taifa hili. Mungu, tunakuomba na kukusihi, huko ulikompokea mwanao, hatuna uwezo wa kusema maneno mengi, bali tunakushukuru wewe Mungu kwa ajili ya maisha yake. Tunazidi kusema asante Jehova kwa wema wako, na zaidi ya yote watoto wake na familia yake na mke wake na mama yake, ukazidi kuwalinda, kuwatunza na kuwakumbusha ya kwamba John Joseph Magufuli hata katika mambo yake yote mema aliyofanya katika taifa hili yakatiwe nguvu na kuwafariji katika familia yao. Wanapopita usiku na mchana, wakumbuke kwamba Magufuli alikuwa mtumishi mwema na alipenda taifa hili. Endelea kuwatia moyo familia yake na hasa mama yake mzazi, lakini zaidi ya yote kwa Tanzania wakazidi kuwa wamoja usiku na mchana. Kwa ishara ya kaburi hili ninawakumbuka Wanachato na Wanageita pia, kwamba Mungu sio kwamba wamepoteza, bali wamepata zaidi, kwa sababu wewe Mungu upo. Wasijisikie wanyonge, bali wakutazame wewe kama tumaini lao na nguzo yao katika maisha. Ndugu zake na jamaa zake sio kwamba walijiandaa, bali walijua ya kwamba Mungu upo. Basi endelea kuwalinda na kuwatunza. Mimi kwa nafasi yangu nitaendelea kumwenzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwangu alikuwa mwema, alikuwa mwalimu mwema na rafiki na baba. Sitamkana kwa gharama yoyote, kwa sababu alimpenda pia Mungu. Asante kwa pendo lako, na hakika nitamwenzi katika maisha yake. Lihimidiwe jina lako, Mfalme wa amani. Najua nisikii, lakini ee Mungu, kwa sababu wewe unasikia, endelea kuwa sehemu ya utumishi wetu. Magufuli, nakuahidi kama unaweza kusikia, Dr. Samia amenipa nafasi, nitakuwa msema kweli, nitakuwa mwaminifu kwa taifa langu na chama changu. Na wewe huko uliko uendelee kuniombea ya kwamba ile kazi njema uliyotamani ifanyike katika taifa hili chini ya jemedari na kiongozi uliyemwachia, nitakuwa sehemu ya kumsaidia Samia. Nitamtia moyo rais wangu Samia, na kupitia yeye na imani taifa litanufaika zaidi. Asante kwa sababu ulipenda taifa hili, nasi tutakuahidi ya kwamba upendo huo ulishakwisha kuambukiza kwetu, si tu mimi bali kizazi cha Watanzania walio wengi.
Tutaendelea kuwa wazalendo wa taifa letu na tutalilinda taifa hili, na siku moja tutakapotwaliwa na sisi tukaache alama kama ambavyo Magufuli umeacha alama katika taifa la Tanzania. Asante Mungu kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.